Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mambo yamekuwa ni mengi mwana HAS_BILLION. Leo TwahaKiduku na Mwakinyo wamewekwa ulingoni, kila mmoja anajaribu kumzungumzia mtu anayempenda zaidi, lakini mambo yamekuwa ni mengi. Tuko tayari kukujuza baadhi ya vitu ambavyo tumeviona, lakini pia hatuna budi pia kusikia maoni yako kwa njia ya comment kuhusiana na wewe, yupi ambaye unamappreciate zaidi, TwahaKiduku ama HassanMwakinyo? Nani ambaye unampa time? Niko na moja kati ya watu ambao wanafahamu kidogo ndondi, anaweza kutuzungumzia ama kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye hili. Kwanza nianze na swali kwa upande wake, TwahaKiduku ama Mwakinyo, unakaa upande gani?
Hapo sisi kwa upande wote, kwa sababu ni watu ambao wote nawakubali. Yaani TwahaKiduku pamoja na Mwakinyo wote nawakubali, lakini pia hawa ni watu wawili tofauti, lenki zao ni tofauti, kwa hiyo huwezi kuwalinganisha. Yaani labda useme, yani sasa useme labda kwa upande wa muziki useme Diamond na Dulla Makabila, yaani vitu ambavyo haviendani kabisa
Yaani ni watu ambao wana lenki ambazo sio za kuoanisha
kabisa, tofauti. Mwakinyo ni international, TwahaKiduku ni hapa local, so huwezi kulinganisha vitu kama hivyo bro.
Miongoni mwa vitu mwana HAS_BILLION ambavyo nimekutana navyo kanibidi niweze kukusogeza, lakini pia nikuulize wewe ambaye ni shabiki mzuri wa masuala ya ndondi, kati ya TwahaKiduku pamoja na Mwakinyo, yupi anakuvutia zaidi kwenye upande wa kurusha mawe? Kwa sababu kila mmoja anapiga mawe. Juzi tumeona namna ambavyo TwahaKiduku aliweza kucheza ule mchezo akiwa na Dulla Mbabe, na pale amezidi kujizorea pia kidogo mashabiki wengine wapi ambao walikuwa labda hawamwamini sana kulingana na kile ambacho alikifanya. Ulicheki ile ndondi? Ulicheki kile kipigo ambacho TwahaKiduku alipewa kalala chini?
Cheki mwanzo mwisho, nikicheki mwanzo mwisho, TwahaKiduku ni mtu ambaye anatupa sana mawe, yani mtu wa mazoezi, lakini pia Dulla Mbabe ni mtu wa mazoezi. So pale kilichotumika ni technique. Technique ambazo alitumia TwahaKiduku na alizotumia Dulla Mbabe ni tofauti. Kama uliweza kufuatilia ile pambano mwanzoni kabisa, Dulla Mbabe aliweza kumwangusha TwahaKiduku. Alivyomwangusha vile, basi akahisi ile ndio pointi kubwa ambayo itakuwa inambeba, lakini kumbe akasahau kwamba huwa kuna pointi ambazo huwa zinabebwa na majaji. Yaani kwenye ndindo, yani kwenye ngumi huwa tunazingatia sana zile pointi. Unaweza kumpiga mtu ngumi nyingi, lakini tunaangalia sehemu ambazo zina pointi nyingi. Sehemu ambazo zina pointi nyingi kwa mwana HAS_BILLION unaweza tukufahamisha ni kwamba kuanzia usoni hapa kwenye paji la uso, usoni ndio huwa kuna pointi nyingi. Usoni kuna pointi 5.
Yaani maana yake mtu akikubutua usoni na akakubutua begani ni tofauti.
Tofauti kabisa. Mtu akikupiga usoni kuna pointi 5, akikupiga usoni kabisa kwenye paji la uso kuna pointi 5. Na akikupiga kwenye mabega huku labda kwenye tumbo na nini huwa kuna pointi 3. Kwa hiyo mtu anaweza kupiga ngumi nyingi sana kwenye tumbo na nini akawa anachukua pointi 3 3.
Lakini wewe ukija ukapiga chache tu usoni,
Chache tu usoni ukapiga zile heavy ukawa unachukua pointi 5 5. Kwa hiyo majaji wanazingatia sana hilo. So watu wengi huwa hawana huo ufahamu wa jinsi ngumi huwa zinavyoenda. Kwa hiyo hizo ndo ambazo zinazingatiwa sana na majaji.
Lakini nikija kuangalia, tuachane na majaji kwa sababu majaji sio wanaoshabikia, tunao enjoy ni sisi tunaotoa hela kwenda kuangalia. TwahaKiduku kwa nini anapendwa unahisi? Kwa sababu nimejaribu kuangalia comment za wanahasbini walio wengi wanampa airtime sana TwahaKiduku.
TwahaKiduku ni bondia mzuri sana, bondia mzuri sana. Mimi nampenda, wote nawapenda, lakini tunaangalia tofauti, unaona. Kwenye ngumi huku watu tunaangalia mtu gani kitu ambacho anacho unique. Yaani nikisema unique kitu cha tofauti. TwahaKiduku ana utofauti wake. Kwanza TwahaKiduku ana nidhamu. Sisemi kwamba Dulla Mbabe ana nidhamu. Tunazungumzia nidhamu ya ndondi.
Mtu binafsi.
Mtu binafsi. Yaani hata kama ukikutana naye hivi bana unasalimiana naye vizuri kabisa, lakini wote wako hivyo, lakini tunaangalia nidhamu, yani nidhamu ambayo anaionyesha ulingoni pale. Yaani TwahaKiduku ana nidhamu sana. Ni miongoni mwa bondia ambao wanaongoza kwa nidhamu ulingoni pale tunazungumzia. Yeah.
Mzee wa shosho, unaelewaga huo msemo?
Yeah, anasema show show Mako Dinda Mako Stamina.
Bwana, hebu irudie.
Anasema show show Mako Dinda Mako Stamina, bendera chuma mlingoti chuma. Lakini pia Dulla Mbabe naye ana msemo wake, anasema ya file munu ya sigale munu. Yaani kwamba afe mtu afe nani lazima kieleweke. Yaani kama kwenye mpira useme afe kipa afe beki, lazima yani kieleweke, kichimbike.
Na nadhani hapo msemo kila mmoja anatumia msemo wa nyumbani kwao.
Kila mmoja anatumia msemo nyumbani kwao. Ukizingatia Dula Mbabe anatumia msemo wa lugha yake hii ya Kizaramo, lakini pia nani TwahaKiduku anatumia lugha tu ya Kiswahili ambayo kila mtu anaweza kuitumia, lakini ukitafsiri zote zinaleta hamasa kubwa kwenye tasnia hii hapa ya ngumi.
Mwana HAS-BLLION ni moja kati ya mambo ambayo Babu Tale aliyatangaza last time, ilikuwa ni Dullah Mbabe aliwekwa pembeni kidogo, alimzungumzia TwahaKiduku pamoja na Mwakinyo wakae pamoja, halafu yeye atoe VX mpya kabisa 2020. Ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi vimekuwa vikizungumziwa, na nakumbuka Mwana HAS-BLLION ni miongoni mwa exclusive kabisa ambayo tulileta kwako, ilikuwa ni exclusive kutoka kwa Mwakinyo, mliweza kufanya naye, alizungumza mambo mengi, na miongoni mwa vitu ambavyo yeye kwa upande wake asingetamani kabisa viongelewe ilikuwa ni swala la TwahaKiduku kupambana na yeye. Unahisi ni kwa nini alikuwa anahitaji vitu kama hivyo?
Hivi vitu havihitaji toka muda mrefu sana. Unajua ili pambano watu wanatamani sana walione kati ya TwahaKiduku na Mwakinyo. Nakumbuka juzi hapa tulikuwa tuna press naye pale Ubungo Plaza, aliweza kusema kwamba jamani, mimi msinilinganishe. Lakini pia ukiangalia kwa kihaki kabisa kuna upande wa ngumi hauwezi kulinganisha watu wawili. Ukiangalia Mwakinyo ni mtu ambaye kapambana mapambano mengi ya nje na ameshinda mataji mengi, lakini ukiangalia Twaha Kiduku ni mtu ambaye amepambana mapambano mengi ya ndani na ameshinda. Unaona? Kwa hiyo watu wakitaka labda wapambane na mpunga ukae pale juu, watu wachukue mpunga, ni kwamba kuna rate ambazo huwa zimewekwa kwenye mapambano ya dunia. Kwa mfano nani huyu hapa Mwakinyo bana, yeye kuna rate za dunia ni bondia wakati ya mabondia 100 duniani, bondia ambaye anashika namba 23.
Maanake tayari ameshaingia kwenye level ambazo ni ulikuwa unasema international. Nilikuwa najaribu pia kutaka kumwambia Mwanahasbili kitu kama hicho, lakini afadhali umekiweka. Maanake ni mtu ambaye tayari dunia inamwangalia, yani ni mtu ambaye uwezo wake sio wa kitoto.
Sio wa kitoto. Lakini pia kwenye upande wa rate, kwa upande wa nani TwahaKiduku kidunia, kati ya mabondia 100 yupo kwenye nafasi ya 90 na kitu kama sikosei. Yani kama watu wanafuatilia nafikiri watakuwa wanajua. Kwa hiyo ukitaka hawa watu wawili wapigane, waende kwenye zile rate za dunia, wabadilishe kwamba labda TwahaKiduku anahama sasa kutoka kwenye rate za kilo kuanzia 79 mpaka 80 na kuendelea, aje kwenye kilo ambazo yupo rate za Mwakinyo kuanzia kwenye kilo 50 na kitu mpaka 60 na kitu. Ya, Mwakinyo na yupo kwenye hizo rate kuanzia kilo 59 mpaka 66. Lakini TwahaKiduku yeye yupo kwenye rate kuanzia kilo 79 mpaka 80 na kuendelea 90. Kwa hiyo hizi kilo, lakini kitu kingine ambacho nataka niwaambie wana HAS-BLLION.
Na kwenye upande wa kilo it means kwamba TwahaKiduku ni mzito kuliko Mwakinyo.
Ya, ndio nataka kuambia wana HAS-BLLION kwamba kwenye upande wa ngumi kitu ambacho kinazingatiwa cha kwanza kabisa, yani cha kwanza kabisa priority ya kwanza ni kwamba kilo. Yani watu hawezi kupigana kwenye, yani kilo ndio kitu ambacho kinalinganishwa kwanza. Yani hauwezi kupigana na mtu na mzidi hata kilo moja, hata nusu haiwezekani. Kwa hiyo ukitaka watu wapigane, aidha nani TwahaKiduku apunguze kilo afu ende akabadilishe zile rate za dunia ili awe kwenye kilo hizi za Mwakinyo, au Mwakinyo apige tizi, ale sana, afanye mazoezi ya kutosha, aende kwenye kilo ambazo yupo TwahaKiduku ili aweze kupigana naye. Kwa hiyo umeweza kuona kwamba hapo utakuwa ni kazi kubwa sana kufanya hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja. Yaani TwahaKiduku apungue zaidi ya pale ili afike rate ya nani ya kilo za Mwakinyo, lakini vile vile Mwakinyo akiamua naye aongeze mwili awe kama TwahaKiduku, afike ile rate ya kilo ambazo yupo TwahaKiduku kuanzia 79 mpaka 80 na 90.
Lakini mpaka sasa hivi inavyoonekana, of course ambaye anabidi amfuate mwenzake, kwa sababu tayari unazungumzia rate ambazo ni worldwide, it means kwamba TwahaKiduku ndo ambaye ana kazi sana kujipunguza kuingia kule ndo aweze kupigana, kwa sababu Mwakinyo ni ngumu sana kumfuata Twaha kwa sababu ukubwa wake tayari umeshatambulika duniani. Nadhani pia hata kwa upande wa TwahaKiduku anawaza kwenda utambulika duniani. Mwana HAS-BLLION, ni nani ambaye unampenda zaidi kwa upande wako kati ya hawa watu wawili? Tuambie kwa njia ya comment. Lakini kabla hatujakuacha, pia nahitaji tukwambie jambo moja tu ya kwamba msemo ambao anatumia TwahaKiduku ni miongoni mwa misemo ambayo imetokea kupendwa zaidi. Lakini pia kwa upande wa Mwakinyo nadhani msemo ambao anautumia pia utakuwa ni miongoni mwa misemo ambayo itakuwa inapendwa zaidi. Endelea kwa sehemu ya HAS-BLLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,